Tukisoma kama katika hayo maandiko niliyoyataja hapo juu ya kwamba Mungu alivyomuumba mwanadamu, alimuumba mtu mke mmoja na mtu mume mmoja. Sio kwamba alishindwa kuchukua mbavu zaidi ya moja, kwa sababu mbavu ziko nyingi, tunajua. Alitoa ubavu mmoja, angeweza kutoa ubavu wa pili, wa tatu, wa nne, akatengeneza wanawake wengi wengi tu kwa ajili ya huyu Adamu mmoja. Kwa hiyo Mungu aliumba mtu mume mmoja na mtu mke mmoja, na huo ndio mpango wa Mungu. Na hata ukiangalia kipindi cha Nuhu, wakati wale wanyama wanaingia kwenye safina, walikuwa ni mnyama wa kiume mmoja na mnyama wa kike mmoja. Ingewezekana Mungu angewaingiza kwenye safina mnyama wa kiume mmoja na wanyama wa kike saba, lakini mpango wa Mungu, tunasema sasa hivi OG au original, ni mmoja kwa mmoja. Kwa hiyo baada ya binadamu kuasi na akaanza kumsikiliza shetani, kama tunavyosoma hapo ya kwamba Hawa katika pitapita zake kule bustanini akakutana na nyoka, lakini yule nyoka shetani alikuwa amemuingia, akaanza kuongea naye kinyume na kile ambacho Mungu alikuwa amesema. Kwa hiyo Hawa akaanza kumsikiliza shetani na akayaamini yale maneno ya shetani, na akaanza kuona maneno ya Mungu sio ya kweli, ya shetani ndio ya kweli. Kwa hiyo akaanza kuyafanyia kazi yale maneno ya shetani, na kwa sababu shetani ni mwongo, Biblia inasema shetani ni mwongo tena baba wa huo uongo, na wanaoamini uongo huyo ndio baba yao, Yesu alisema. Kwa hiyo baada ya kula tunda, Mungu anakuja sasa, anamwita Adamu, Adamu yuko wapi? Kwa mara ya kwanza Adamu anamkimbia Mungu, anajificha. Na hapo Mungu akagundua huyu amekuwa nini kimetokea? Akamwambia, nani amekuambia kwamba wewe uko uchi? Na nani amekuambia kwamba wewe huna nguo? Hicho kitu kimetoka wapi? Sikukwambia mimi. Nani aliyokuambia? Ni nani aliyokuambia kwamba mwanaume ni lazima awe na mwanamke zaidi ya mmoja? Ni nani aliyekuambia mwanaume ni lazima awe na mahusiano nje ya ndoa? Ni nani? Na sisi na wewe na mimi mwanamke, kwa asili ndani ya moyo, katika sakafu, hakuna mwanamke anayependa kushare mwanaume, hakuna mwanamke anayependa kushare penzi. Na wanasema penzi haligawanyiki, wanasema huko. Lakini tukirudi kwenye Biblia, mpango wa Mungu wa kabla ya dhambi kuingia duniani, mke mmoja mume mmoja. Narudia tena, sio kwamba Mungu alishindwa Kumtengenezea Adamu mwanamke zaidi ya mmoja. Hata Bwana Yesu alivyokuja amelizungumza hilo kama tulivyoona hapo juu. Akasema, akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke? Sio mtu mume na watu wanawake. Na mtu ambaye umeokoka, umempa Yesu maisha yako. Sisi ukishaokoka, ukimwamini Yesu kwa moyo wako na ukakiri kwa kinywa chako, Biblia inasema utaokoka. Na ukishaokoka unarudishwa tena bustanini, unarudishwa tena kwenye mahusiano na Mungu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Unarudi tena kama ilivyokuwa mwanzo kabla ya anguko. Lakini bado haizuii shetani kuendelea kuzungumzisha wewe mambo ambayo ni kinyume na neno la Mungu. Atakuzungumzisha, atakushawishi, atakuaminisha, jaribu kuaminisha uongo. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo haya mambo ya kusema kwamba mwanaume ni lazima, sio maneno ya Mungu hayo, sio mpango wa Mungu huo. Ni kuyapinga, ni kuyakataa, ni kusimama na Mungu na kurudi kama ilivyokuwa mwanzo. Nimezungumzia hapo juu kuhusu utakaso. Somo letu la kwanza tumezungumza kuhusu utakaso. Kwa nini tunakuwa rahisi sana kuamini maneno ya shetani? Kwa sababu yanaonekana sana kwenye uhalisia. Ukiangalia jamii inayotuzunguka ndicho kinachoendelea, kwa hiyo kinachoendelea kinaonekana kama ndio sawa, ndio sahihi. Lakini sisi kama mke, wewe kama mke au kama mwanamke, ni jukumu letu sisi kurudisha ufalme wa Mungu duniani, kurudisha iwe kama ilivyokuwa pale mwanzo, kurudisha ndoa yako Edeni, kurudisha mpango wa Mungu original katika dunia. Anasema haikuwa hivyo tangu mwanzo. Kwa hiyo Bwana Yesu amekuja kurudisha iwe kama ilivyokuwa mwanzo, ya kwamba sisi sasa tunamsikiliza Mungu. Sisi sasa hatuna sauti ya shetani kwenye mioyo yetu, hatuna mambo ya shetani, tumetakasika. Hata akija kutuzungumzisha tunamwambia hapana, hapana, huu sio mpango wa Mungu, hili si neno la Mungu, Mungu hajasema hivi. Hatutaki kukusikiliza wewe, hatutaki kusikiliza, tunataka kumsikiliza Mungu, tunataka kumwamini Mungu. Mungu ndiye kweli. Mungu kasema mume mmoja na mke mmoja. Wewe haya mambo ya michepuko umeyatoa wapi? Hapana, nakataa, si kweli, huu ni uongo. Na mimi nimeamua kurudi bustanini, nimeamua kukaa bustanini, nimeamua kukaa na Mungu 100%. Nimechagua kumsikiliza Mungu, maana ndio salama yetu, maana ndio salama yangu, maana ndio salama ya ndoa yangu, maana ndio salama ya uzao wangu, maana ndio baraka, ndio uzima, ndio raha, ndio furaha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa nini nasema haya? Nasema haya kwa sababu nilishamwamini shetani na mimi kwenye maeneo fulani ya maisha yangu, na akanionea, akanikandamiza, akataka mpaka nifanye yale Anayosema inabidi nifanye, lakini najua hapa Mungu hajasema hivyo. Mungu amesema tusifanye hivi. Ndani ya moyo wangu hapana, lakini ndo anakukandamiza kwamba usipofanya utakufa. Unaelewa? Yaani shetani anageuza maneno ya Mungu. Mungu alimwambia Adamu ya kwamba siku mtakula matunda ya huu mti mmoja kati ya miti zaidi ya 1000 bustanini, huu mti mmoja tu, hakika yake utakufa. Lakini shetani anakuja anambia hutakufa. Na sasa unapokataa kula lile tunda, unapokataa kufanya yale mambo ambayo shetani anang'ang'ania uyafanye, ukaamua kwamba Mungu amesema kwamba, labda kwa mfano hivi kwamba Mungu amesema kwamba nisiwe na mwanaume mwingine nje ya ndoa. Nina shida ndio, nina mahitaji ndio, mume wangu labda hatimizi mahitaji, hanitimizi hiki na kile, hanitimizi hiki na kile. Na shetani anakuambia tafuta mwanaume mwingine, mbona wako wengi, mwangalie yule pale kwanza anakupenda, yule pale kwanza ashaongea na wewe na anaweza kukutimizia mahitaji yako. Ukisema lakini Mungu amekataza, anakwambia shauri yako, usipofanya utakufa. Unaona anavyocheza? Anakwambia ukifanya anachotaka ukifanya wewe, yeye utakuwa hai. Usipofanya anachotaka akifanye yeye, usipofanya anachotaka wewe ukifanya utakufa. Unaona anavyogeuza? Wakati Mungu amesema usile mti huu, ukila utakufa. Shetani anakwambia kula, kula utakufa, ndio utakuwa hai zaidi. Unaona anavyogeuza maneno. Kwa hiyo anakwambia kwamba usipokuwa na mahusiano nje ya ndoa mabaya yatakupata. Usipokuwa labda na mwanaume mwingine, mabaya zaidi yatakupata. Haleluya! Wakati Mungu anakwambia tii neno langu, fuata maagizo yangu, nisikilize mimi, kweli itakuweka huru, kweli itakuletea furaha, kweli itakuponya. Lakini shetani anakuambia kwamba ukimsikiliza Mungu utakufa, utapata shida, utapata matatizo, utafedheheka, utaaibika. Haleluya! Kwa hiyo tunarudi pale kwenye point ya kwamba Mungu ameumba mtu mke na mtu mume mmoja. Hiyo ya kusema mtu mume mmoja na watu wanawake 10, 20, 30, huo sio mpango wa Mungu na hilo si neno la Mungu. Huu ni mpango wa kuzimu, mpango wa shetani, ni maneno ya shetani, na ni lazima tukatae, ni lazima tuseme hapana, ni lazima tusimame na Mungu. Na mimi nakwambia, unapoanza hii safari ya kurudi wewe, kurudi bustanini, kurudi kwenye mahusiano yako na Mungu na kukaa sawa na Mungu na kutakasika na kuanza kuirudisha ndoa yako na familia yako kurudi kwenye mpango wa Mungu, nakwambia vita itainuka, vita itainuka. Wengi wetu tutapambana, tutakutana na upinzani mkubwa sana, wengine mkubwa mpaka unasikia kama unataka kuchanganyikiwa, unasikia kama akili inataka kuruka, unahisi kwamba yani kama roho inataka kukutoka, vitu vinainuka, unaweza ukahisi kama kuna roho, yani kuna kichwani huku kuna yani upinzani unainuka, kwa sababu umeamua kuleta ufalme wa Mungu katika maisha yako 100%, kwa sababu umeamua kuleta ufalme wa Mungu kwenye ndoa yako, kwa sababu umeamua kuleta ufalme wa Mungu kwenye familia yako.
Kwa sababu umeamua kuleta ufalme wa Mungu. Kuanzia hapo kwa upinzani kutoka shimo la kuzimu utainuka, na hali yako inaweza ikaanza kuwa mbaya zaidi. Usiogope, usiogope, kwa sababu unapogusa pale mahali ambapo shetani amejikita, ni lazima atainuka kuja kukupinga, kuja kukuzuia, kuja kukurudisha nyuma, kuja kukatisha tamaa, kuja kukuingizia hofu, kuja kukufanya kila anachoweza kufanya ili uache. Haleluya! Ni sawasawa na vile ambavyo nimezungumza. Unaweza ukaenda kwenye mkutano wa Injili ukakutana na watu wako vizuri tu, hawana shida, naongea nini, uwepo wa Mungu ukishuka, mara huyu jirani yangu hapa tena vipi? Mbona vitu vimetibuka? Mbona mambo ndivyo sivyo? Mbona kumbe ana maroho machafu. Alikuwa vizuri, lakini Mungu aliposhuka mambo yametibuka. Inaonekana kama hali yake ilikuwa nzuri, sasa inakuwa mbaya. Na ndio hivyo hivyo, unapoanza kumleta Mungu kwenye maisha yako, kwenye moyo wako, adui ataibuka na utapata upinzani au hali zinaweza zikaonekana zinakuwa mbaya zaidi. Au kama mwanaume ndo alikuwa ana mchepuko mmoja, unashangaa unaambiwa na kule na kule na kule na kule na kule. Sasa unaletewa na taarifa za kukatisha tamaa, na anaweza akaonekana na mwanaume kabisa ndo kwanza kama alikuwa hayupo nusu, ndo hayupo, yupo mzima kabisa, yani ndo anatokomea kama vile, yani kuomba kwako sasa ndo kumefanya nini, ndo kumeharibu. Lakini ni namna ya kukatisha tamaa, ni namna ya kutisha, lakini ni namna pia ya kuonyesha kwamba kuna vitu viovu viko ndani vinataka vishughulikie. Sio kwamba ni kwamba umemleta Mungu, umemtafuta Mungu, basi Mungu ndo amekuja kuyaharibu zaidi mambo yako. Hapana. Ni kwamba sasa vitu ndo vinaibuka kwa sababu umemuingiza Mungu, vitu vinajidhihirisha kwamba kuna vitu vinaendelea. Na hapo sasa ndipo unaposhika sasa, aha, kumbe ulikuwa umebana hapa eh? Kumbe ndo unajifanya hutoki, sitoki, sitoki, sitoki. Anafanya fujo, anapiga arusha huku, hivyo. Ndio hivyo. Yaani kwamba kama kuna mahali amejikita, ukianza kuleta nuru pale, ukianza kupeleka neno pale, neno ni moto, neno ni nyundo, neno ni upanga ulio mkali kuliko upanga unaokata kuwili, lazima vitu vitafanya nini? Vita react. Kwa hiyo usiogope, kujua kwamba umegusa mahali sahihi. Na hii ni vita, ni vita, tunaenda vitani. Na Mungu atusaidie, Mungu atutie nguvu. Nimekuwa nikiomba kwa miaka mingi sana, nikiwaombea wale ambao Mungu atanipa. Utiwe moyo, nimekuwa nikikuombea kwa miaka mingi, na Mungu ni shahidi, nimeombea sana watoto wangu wa kiroho na sitaacha kuwaombea, na kadiri Roho wa Bwana atakavyonipa tazidi kuwaombea kwamba Mungu awalinde, Mungu awatunze, Mungu awafikishe kwenye bandari salama, kwa sababu hii ni safari ambayo itakuwa na misukosuko. Bahari ya maisha yako inaweza ikachafuka sana, kwa sababu shetani hataki uende utakasike, hataki uingie mbinguni, hataki ulete ufalme wa Mungu, hataki kazi ya Mungu ifanyike hapa. Yeye ni kuharibu kazi ya Mungu, ni kuvuruga, ni kuhakikisha mambo yako kinyume na mpango wa Mungu. Kwa hiyo nikutie moyo, usikate tamaa, usivunjike moyo, usiweke silaha chini. Ni kuomba. Tunasimamia pia Zaburi ya 46. Mungu kwetu ni kimbilio na nguvu, msaada unaoonekana tele wakati wa mateso. Zaburi hiyo tutaisimamia katika safari hii. Tunapoona vile Mungu umesema wewe ni kimbilio, umesema wewe ni nguvu, umesema wewe ni msaada tele, sio msaada kiduchu, msaada tele wa kumwaga wakati wa mateso. Nchi yangu, maisha yangu yanapoumuka, shetani anapoumuka ndani, anapopinduka, anapoibuka, anapotetemesha, anapofanya chochote, Bwana wewe ni mto Tuliza Bwana, tuliza Bwana, fanya Bwana. Na pia katika Warumi 8:26 na 27 Biblia inasema kadhalika Roho naye hutusaidia katika udhaifu wetu, kwa sababu sisi hatujui kuomba itupasavyo. Mimi na wewe hatujui kuomba, tunahitaji msaada wa Roho Mtakatifu kuomba kama apendavyo Mungu. Sisi hatujui kuomba kama apendavyo Mungu, ndivyo Biblia imesema. Haijalishi wewe umekuwa ni prayer warrior wa aina gani, haijalishi, hatujui kuomba. Ndio maana kuta vitu miaka na miaka. Mimi nilishawahi kuombea, namuombea mume wangu, naombea ndoa yangu miaka zaidi ya 7, naomba vibaya. Shida tena fika miaka 10 naomba vibaya, sijui kuomba inavyonipasa, mpaka Mungu ananiambia wewe unaomba vibaya, maombi gani haya? Uchafu gani? Takataka, ujinga kabisa. Kwa tunamhitaji Roho Mtakatifu sana, kwa karibu, kwa karibu. Tunahitaji neno, tunahitaji Roho Mtakatifu. Kipindi hichi kama hata ulikuwa usome Biblia, soma Biblia, soma Biblia, soma Biblia. Omba, omba, muombe Roho Mtakatifu, niombee, niombee, sijui kuomba, niombee kwa kuwa kusikuweza kutamkwa, niombee. Unaingia kwenye maombolezo, sali zaburi, zaburi, zaburi mbalimbali, zaburi, sali. Ni wakati Roho Mtakatifu niongoze, nipe maandiko ya kusimamia katika haya, kwa sababu ninataka nitakasike, ninataka nirudi kama ilivyokuwa mwanzo kabla ya anguko. Maana ndicho Yesu alichokuja kukifanya. Amekuja kuturudisha Edeni, penye utele, penye baraka, penye furaha, penye amani, penye mahusiano na Mungu, penye kuisikiliza sauti ya Mungu. Adam kabla ya anguko, kila jioni Mungu alikuwa anashuka, wanapiga stori, wanaongea. Mungu anawapa maelekezo mbalimbali, anawasimulia labda stori mbalimbali. Very nice. Umeona? Kwa hiyo mume mmoja mke mmoja, period. Umenielewa? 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 Mume mmoja mke mmoja, mume mmoja wake 7. Hiyo ni laana. Ukisoma katika Isaya 3 mpaka Isaya 4 pale mlango wa kwanza, utaona pale Mungu anazungumza jinsi ambavyo wana wa Israeli walimwacha Mungu. Wanaume walikuwa hawajielewi wako huko, wanawake nao hawajielewi wako huko. Maana kuja wanawake 7 wanataka mwanaume mmoja, wamejaa laana, wamejaa uchafu, wamejaa nini. Lakini waliporudi na kutubu, Bwana aliwarehemu. Watu wanasema oh, sijui wanawake wengi, oh, sijui wanaume wachache. Hiyo, hebu nipe hilo andiko, nitafutie hilo andiko linalosema sasa Mungu amesema kwamba unajua wanaume ni wachache, wanawake ni wengi, kwa hiyo sasa unajua inabidi mwanaume mmoja awe na wanawake 7. Nipe hilo andiko. Nani amekuambia hayo maneno? Umemsikiliza nani? Sikiliza kile Mungu anasema na utakuwa salama na utakuwa na baraka. Ukisikiliza vile shetani anasema, ukisikiliza vile dunia inasema, ukafanyia kazi, utajaa laana, utakosa amani, utakuwa huna furaha, utajaa uchungu, utajaa majuto, utajaa fedheha, utajaa kila kitu kibaya, utanyang'anywa hata hivyo ulivyo navyo, nguvu za mume wako utanyang'anywa. Kwa hiyo nakutia moyo hapa tunaposimama, mume mmoja mke mmoja, kwa jina la Yesu. Tuombe. Haleluya. Mungu wetu na Baba yetu, Tunasema asante kwa wema wako na rehema zako. Tunatubu ya kwamba kwa muda mrefu tumeamini maneno ya shetani na tukakiri ya kwamba mume ni lazima awe na wanawake zaidi ya mmoja, na imekuwa ni ngome. Tunaomba tusamehe, maana tangu mwanzo Bwana ulisema haikuwa hivyo, maana ulimuumba mtu mke na mtu mume, na sisi tumeamua, tumedhamiria na tumekusudia kutoka ndani ya mioyo yetu ya kwamba tunataka kwenda na wewe, ya kwamba tunataka kukaa na wewe, ya kwamba tunataka kurudi tena bustanini Eden kwa damu ya Yesu, kurudi katika mahusiano yako, kusikiliza wewe tu na si vinginevyo. Basi Bwana, tunaomba utusaidie, tunaomba ututie nguvu. Ninaomba uniwezeshe, ninaomba uniongoze, ninaomba unisimamishe. Mke mmoja, mume mmoja, mke mmoja, ndicho nachokitaka kwenye ndoa yangu. Roho ya wanawake saba ninaifungia, ninaing'oa ndani ya mume wangu, ninaing'oa ndani yangu kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Na neno hili la Mathayo 19:4, ninatamka mke mmoja mume mmoja kwenye ndoa yangu kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Roho za michepuko, roho za mitala, roho za divorce, roho zote zile za kuzimu zinazopinga mke mmoja na mume mmoja, ninazing'oa katika kwangu na katika kizazi changu, ninazing'oa kwa mume wangu na katika kizazi chake, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Hilo sio neno lako, huo sio mpango wako Bwana Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ninapanda mke mmoja, ninapanda mume mmoja kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu na neno hili la ushuhuda Bwana, ninasimamia hilo, ninalipanda hilo, ninalisimamisha hilo, ninalisimika hilo kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mume mmoja, mke mmoja, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Bwana, tutendee hivyo na kuzidi, kwa ajili ya jina lako, kwa ajili yako wewe mwenyewe na kwa ajili ya ufalme wako na mapenzi yako hapa duniani. Ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai nimeomba na nimepokea. Ninakushukuru Mungu wangu na Baba yangu kwa sababu utatutendea zaidi ya vile tunavyowaza na kuomba na kufikiri, kwa sababu wewe ni Mungu, si mwanadamu. Njia zako si njia zetu, mawazo yako sio mawazo yetu. Kama vile mbingu zilivyo juu ya nchi, ndivyo zilivyo njia zako na mawazo yako Bwana. Asante kwa sababu utatuinua kwa uweza wa Roho wako Mtakatifu na nguvu yako na damu yako na neno lako, na kutufikisha katika viwango vyako Bwana, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ninasema asante Bwana, ninakushukuru, ninakufurahia, ninakutumainia, ninakuamini, ninakuangalia, kwa sababu Bwana unanitendea. Ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai nimeomba haya na nimepokea. Amen. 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 Hallelujah.
Haleluya! Katika jina la Yesu tunamshukuru Mungu kwa ajili ya somo la pili. Ni mimi mwalimu wako Ufoo Kassa George Mrs. Ninaamini unabarikiwa, unafunguliwa katika ufahamu wako, nuru inaingia kwenye ufahamu wako, kama alivyosema Mungu katika Mwanzo 1 pale akasema na iwe nuru. Kitu cha kwanza ambacho Mungu alikileta katika uumbaji ni nuru, na tunasoma kwenye maandiko ya kwamba Bwana Yesu ndiye nuru ya ulimwengu.
Na tunasoma katika maandiko ya kwamba Bwana Yesu ndiye neno katika Yohana 1 pale. Kwa hiyo Bwana anakuletea nuru. Bwana Yesu anakuletea nuru kwenye ufahamu wako. Na nuru inapoingia kwenye ufahamu wako, inaingia kwa kupitia wewe, inaingia kwenye ndoa yako na kuanza kumulika jinsi ambavyo Mungu anataka wewe uwe katika maisha yako, wewe uwe katika ndoa yako. Ndoa yako uiwazeje, uwazieje, ndoa yako uineneeje, na ndoa yako utende nini? Pia napatikana, unaweza ukachat nami WhatsApp katika namba hii 0758600428. Ubarikiwe. Mungu ni mwema, tuendelee mbele katika safari hii na kazi hii ya kuuleta ufalme wa Mungu kwenye maisha yetu binafsi kama wanawake na kwenye ndoa zetu na kwenye familia zetu. Jina la Bwana libarikiwe. Amen.